Hujambo, ninatumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Sheria za kulambwa kinembe. Usikuwe unataka kulambwa kinembe kwa ajili umesikia kulambwa kinembe ni kutamu, kwa ajili umesikia Mr. Kuni amesema watu walambwe vinembe, na kusema ukweli, kulambwa kinembe ni kutamu tena sana. Hako ka feeling, I'm telling you, inaweza ikakufanya uka lose control na ukafanya mambo mengine ambayo hata we mwenyewe unakosa kujielewa. Ay, ay, ay. Alama kitu tamu tena sana. Keti kitako na usikize hii video hadi mwisho, na usitazame video kama haujafinya hiyo like. The first thing, finya hiyo like, na kama mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Bila kukuwestia time. Sheria ya kwanza ni uoshe kuma yako vizuri tena sana. Nikisema uoshe vizuri, sijamaanisha uchukue sabuni uanze kuosha. Hiyo ni njia moja ya kujitia bacteria na utaanza kunuka kuma. Osha kuma yako kwa maji ya baridi, maji masafi. Kuma yako iko very delicate and very sensitive. Unapata unaosha kila wakati unaosha kuma yako, lakini ikiwa unatumia haya maji yetu haya ambayo kwa mfano huku Nairobi maji ya chumvi ya borehole yenye ukiosha nguo na sabuni bado haishiki. Hayo maji sometimes pia yana balaa. Just be cautious, take precaution. Anyways, it's how we survive here in Nairobi. Number 2, nyoa. Mazee, huwezi kuwa umeacha mafuzi hapo inajaa msituni, alafu mimi nianze kulambalamba kuma yako natema manyele. Hata hiyo itachangia kunuka. Number 3, usinyambe. Ai. Usijaribu kunyamba wakati unapewa utamu, eti kwa ajili unafili utamu umeshindwa kujizuia. Hiyo utakuwa umemfukuza yule mwanaume ambaye anakulamba. Number 4, usikojoe, yani kusquat. Najua ni mtu anaweza kuwa na lose control, kuna ile kuorgasm, orgasm no problem, lakini sasa hii kukojolea wanaume kwa uso, kumkojolea kwa mapua. Imagine unasikia utamu, unasikia utamu, alafu saa unamwagia msee kwa macho, kwa mapua. Hivyo amekuachanisha hapo na ulikuwa unasikia utamu. Can you imagine umewachanishwa hapo na ulikuwa unahisi utamu, ulikuwa unahisi raha. Hiyo ni sheria namba 4. Sheria namba 5, usikunie. Sasa kuna wengine naye ni washenzi, yaani mtu ana lose control, ananyamba, anakojoa, alafu anakunia. Ai, hata kama ni utamu ambao una feel ish mazee. Kuna mwingine anadinywa, yaani anakosa kujielewa mpaka anakunia. Baada ya kukojoa anakunia. Najua by this time wanaume mliona ile video ya ule dem, sitaki kutaja, lakini ilikuwa ina trend sana. Anajipiga dildo mpaka anakunia kwa ajili ya kuhisi utamu mpaka anashindwa kucontrol. Na saa zingine pia huwa unashindwa kucontrol juu unadinywa mkundu. Wacheni kudinywa mikundu. Haya. Number 6, jiwachilie. Nikisema jiwachilie ninamaanisha kuwa kuna yule mwanamke ambaye anasikia utamu mpaka mapaja, anafunika kichwa ya mwanaume pale, anajisahau, anafinyilia mwanaume kichwa pale mpaka mwanaume anakosa kupumua, ana suffocate. Ndio maana ninasema jiwachilie, mpatie mwanaume nafasi aweze kukulamba kinembe, akikupatia utamu, akupatie ile raha ambayo unahitaji. Lakini pia kumbuka, usinyambe, usikojoe, usikunie, kwa sababu nimesema ujiachilie. Kujiachilia ni usifinye kichwa chake, usimsuffocatishe pale katikati ya miguu yako, kwa sababu unahisi utamu. Number 7, kuma yako isikuwe na harufu mbaya. Kuna ile natural smell ambayo hata mwanaume awe analamba roho safi bila ya kushtuka, bila ya kuogopa, kwa sababu kuna ile scent ambayo huwa inavutia mwanaume. Mwanaume akivuta hiyo harufu, kuna ile akilamba hiyo harufu anakuwa na appetite zaidi ya kutaka kukudinya, anakuwa na kuni strong, anataka kukudinya kwa sababu amevuta ile scent ambayo inamturn on na atataka alambe tena sana. Number 8, usilazimishe kulamba, usimlazimishie kukulamba. Kuna wale nilisikia Mr. Kuni anasema kulambwa ni utamu sana. Nilisikia rafiki yangu amelambwa alisema ni tamu sana, nijaribu. Si unijaribie hata pia mimi nisikie huo utamu, si unilambe. Hata kama umemlamba kuni, umemnyonya kuni, wacha ikuwe ni yeye mwenyewe ana turn. It's his turn. Atumia akili yake, usimwambie sasa mimi nimekunyonya, ni wewe sasa ninyonya. Wewe mnyonye, wachana na yeye, atumia akili yake. Hata kama hujamnyonya, wacha atumie akili yake, wacha yeye mwenyewe afanye kwa kutaka kwake, sio kwa kuambiwa ama kwa kulazimishwa. Ukimfanyia hivyo utawachwa. Hiyo si raha. Number 8, number 9, position yourself kwa angle ambayo hautachoka kwa haraka. Isikuwe kidogo kidogo, oh, ngojea nimechoka, oh, ngojea miguu, oh, ngojea nijitwist. Jiweke kwa position yenye itakuwa ni vitu vina flow, vina flow, vina flow. Alafu number 10, weka kitambaa chini ya makalio, ndio huyu mwanaume akikulamba anateremusha yale mate, anateremusha ule uchafu ambayo anahisi huko kwa mdomo wake bila ya wewe kutambua kuwa kuna uchafu ambao anauteremusha. Yaani weka kitambaa pale chini ready. Tunalamba hii kitu mpaka unasikia raha. Alafu ya mwisho namba 11, ukilambwa na wewe mudare kichwa, muguseguse masikio, mpapase, afeel poa akikulamba. Yes, huku ukicommunicate, ukimwambia vile una feel, ukimwambia vile unataka, guide him, tell him how you want it, how you are feeling it. Mwambie akikusikia, usikie, ukisikia anaingiza ulimi ndani, ukisikia poa, unamwambia yes daddy, I feel good like that, yes daddy. Au ukisikia kilamba kinembe, yes daddy, I feel good. Toa sauti, baby, baby, I feel good, oh, right there. Huku unamdara kichwa, unamgusagusa, unampanulia, hata ikiwezekana shike huku yako, panua vizuri, aingize ulimi, anavuruta ile kinembe, unamgusa masikio, unamgusa kichwa, akifeel poa, una feel poa. Hiyo ndio sheria za kulambwa kinembe. Usipofanya hivyo, ba unawachanishwa hapo. I'm telling you for free. Wanaume, ninadhani nimewaongelelea, sio? Hii kitu kilambwa ni raha, ni utamu, lakini lazima afuate sheria za kulambwa kuma, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?